Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an Karim, tunamalizia juzuu ya 12 na Surat Hud. Tunaanzia na kisa cha Nabii Saleh alayhi salam. Katika aya hii ya 61 anasema Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, wa ila Thamuda akhahum Saliha, tulimtuma kwa kabila la Thamud ndugu yao Saleh. Qala, akasema, ya qaumi ibudullah, ni jamaa zangu nyi mwabuduni Mwenyezi Mungu, malakum min ilahin ghairuhu, hamna nyinyi anastahili kuabudiwa isipokuwa yeye. Inna rabbi qaribun mujib. Huwa ansha'akum min al-ardh, yeye ndiye aliyekufanyeni nyinyi kutokana na ardhi, wastamarakum fiha, na akakuimarisheni ndani ya ardhi kwa kuwapa madaraka ya utawala na kuimarisha majengo na kila kitu chenu. Fastaghfiru, mtakeni msamaha kwa makosa mliyofanya. Thumma tubu ilayhi, kisha tubieni kwake yeye. Inna rabbi qaribun mujib, hakika Mola wangu yuko karibu mno na mwitikaji wa maombi. Qalu, walisema watu hao, ya Saleh, ewe Saleh we, qad kunta fina marjua, ulikuwa wewe ni mtu mtarajiwa sana, kabla hadha, kabla ya kuleta maneno yako haya ya kujidai kwamba wewe ni mtume umetumwa na Mwenyezi Mungu. Atanhana, hivyo kweli umekuja kutukataza sisi, an na'budu ma ya'budu abauna, tusiabudu wa Mungu waliokuwa wakiwaabudu wazazi wetu. Kweli inaingia akilini hayo. Wa innana la fi shakki, na sisi tumo ndani ya mashaka, mimma tad'una ilayhi, kutokana na hiyo ibada ambayo unatulingania wewe tufuate ibada hiyo. Murib, shaka inayotutia matatizo. Ya qaumi, enyi jamaa zangu nyi, araaitum, hebu nipeni habari, in kuntu ala bayinatin min rabbi. Saleh anasema hivyo. Qala, akasema Saleh, ya qaumi, enyi jamaa zangu nyi, araaitum, hebu nipeni habari, in kuntu ala bayinatin min rabbi, endapo nikawa mimi nipo katika uongofu wa uhakika kutoka kwa Mola wangu mlezi wangu muumba wangu, wa atani minhu rahma, na akawa amenipa Mwenyezi Mungu huyo kutoka kwake utume. Faman yansuruni min Allahi in asaitu, nani atakaye kwenda nisaidia mimi kuniepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu endapo nikamwasi? Kwa kampeni zenu hizi mnazonifanyia nyinyi, fama tazidunani ghaira takhsiri, hamna mnachoniongezea isipokuwa hasara. Wa ya qaumi, enyi jamaa zangu nyinyi mmedai muujiza, hadhihi naqatullah, huyu ngamia Mwenyezi Mungu, lakum aya, kwenu nyinyi ni miujiza, mmepata kuona nyinyi jiwe kuzaa ngamia, na huyu amezaliwa na jiwe yeye na mwanawe. Fadharuha taakul fi ardillah, mwacheni awe akila katika ardhi ya Mwenyezi Mungu na kunywa. Wala tamassuha bisu'in, wala msimguse kwa aina yoyote ya madhara. Faya akhudhakum, ikaja kuwa ni sababu ya kukushikeni nyinyi adhabun karibu, adhabu iliyokuwa haiko mbali. Watu hao pamoja na nasaha zote hizo nzito nzito za Nabii Saleh alizowapa hazikuwashtua wala hazikuwakataza. Faqaruha, walimpiga ngamia Mwenyezi Mungu. Faqal, Nabii Saleh akamwambia, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, basi pumbazikeni na uhai wa katika majumba yenu muda siku tatu tu. Dhalika wa'dun ghairu makdhubi, hiyo ni ahadi ambayo si yenye kukanywa. Falamma jaahum amruna, Mwenyezi Mungu anasema wakati ilipowajia watu wa Saleh amri yetu ya adhabu, najaina salihan, tulimwokoa Saleh, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye tuliwaokoa, birahmatin minna, kwa ihsani zetu, wa min khizi yaumi idhin, na tukawaokoa kabisa tukawaepusha na udhalilisho wa siku hiyo. Inna rabbaka, hakika mlezi wako Mola wako, huwal qawiyul aziz, ndiye mwenye nguvu mshindi. Wa akhadha alladhina zalamu as-sayha, uliwashika wale madhalimu waliodhulumu nafsi zao uliwashika ukelele. Fa asbahu fi darihim diyarihim jathimin, wakabakia fi diyarihim, ndani majumba yao, jathimin, wameangukiana magugusi. Ka'allam yaghnau fiha, kama kwamba si wao waliokuwa wameishi vizuri ndani ya ardhi hiyo. Ala, enyi jamaa, zindukaneni, zindukaneni. Inna thamuda, hakika watu wa Thamud, kabila la Thamud, umati wa Saleh, kafaru rabbahum, walimkufuru Mola wao, walimkufuru muumba wao, walimkufuru mlezi wao. Ala bu'dal li Thamud, zindukeni, umbali ulioje uliowathibitikia kabila la Thamud, kaume Saleh. Walaqad jaat rusuluna, kwa hakika walimjia wajumbe wetu Ibrahim, mtume Ibrahim naye, bilbushra, kwa habari nzuri. Qalu, pale walipomwambia, salaman, amani ya Mwenyezi Mungu juu yako Ibrahim. Qal, naye akajibu, salamun, amani ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Fama labitha, kama kawaida ya watu wema wanapotokewa na wageni hawapigi maneno matupu. Hakuchelewa Nabii Ibrahim anjaa, na kuleta biijlin hanidh, hakuchelewa kuleta ndama, nyama ya ndama mzuri iliyokangwa vizuri. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi, Nabii Ibrahim alipoona mikono ya wageni wake haifiki kwenye zile nyama ambazo amezitayarisha kwa ajili yao, nakirahum, aliwashtukia, wa aujasa minhum khifa, na akadhamiria kutokana na wao woga. Qalu, wageni wakamwambia, la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. Ibrahim, wewe usiwe na woga na sisi. La takhafu, usiogope. Inna ursilna, sisi tumetumwa kuja kufanya kazi maalum, ila qaumi Lut, kwa qaumi Lut. Wa imraatuhu qaima, wakati wageni hawa wanamwambia maneno haya Ibrahim, mkewe Ibrahim amesimama. Fadhahikat, akacheka kwa furaha. Fabasharnaha bi Ishaqa, tukambashiria kupata mtoto Ishaqa. Wa min warai Ishaqa Yaqub, na baada ya Ishaqa atapata mtoto Yaqub. Qalat, akasema bibi, ya wailata, oh ole wangu, aalidu, hivyo mimi nizae, wa ana ajuzuna, na hali ya kuwa mimi ni kizee wa kike, wa hadha bali shaykha, na huyu mume wangu ameshakuwa kizee wa kiume. Inna hadha la shay'un ajib, hakika ya haya mnaoniambia leo nyie ni mambo ya ajabu. Qalu, wageni hao wakamwambia mama, ataajabina min amri llah, hivyo wewe unashangazwa, unaajabika kwa na amri ya Mwenyezi Mungu. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake zikushikieni nyinyi, ahlal bait, enyi watu wa nyumba kubwa. Innahu hamidun majid, hakika Mwenyezi Mungu ni msifika na ni mtukufu, ni mtoaji, ni mtukufu, ni mtoaji. Anachokitoa haulizwi wala hakitaki sababu. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw, ulipoondoka kwa Ibrahim woga, wajaathu al-bushra, ikamjia furaha kutokana na maelezo aliyoambiwa mke wake. Aliingia Ibrahim yujadiluna fi qaumi Lut, aliingia kutujadili, kutuuliza uliza masuala kuhusu watu wa Lut, jamaa zake Lut. Inna Ibrahima, hakika Ibrahim, la halimun awahum munib, ni mpole mwingi wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu na mwenye kuomba tauba kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu anatusimulia malaika wale walimwambia Ibrahim, ya Ibrahim, ewe Ibrahim we, a'rid an hadha, wacha hu mjadala wako, innahu qad jaa amru rabbika, hakika imeshakuja amri ya Mola wako ya kuangamizwa hao. Wa innahum atihim adhabun, na wao watu wa Luti itawajia tu, haina kizuizi, adhabu ghairu mardud, ambayo hairejeshwi, haizuiliwi, haina wa kuikinga. Walamma jaat rusuluna Lutan, na walipomfika wajumbe wetu wale Mtume Lut alayhi wa ala nabiyina jamii anbiya wa mursalin assalam, si abihim, aliona taabu sana nafsi yake, alihuzunika sana kwa wageni hao. Wadaqa bihim dhar'a, zikafinyika dhiraa zake, akawa mnyonge, ajiona dhalili kabisa. Waqal, akasema hadha yaumun asib, hii leo jamani ni siku nzito, hii leo ni siku nzito. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, wakamjia jamaa zake Lot wakikimbilia. Wa min qablu, na kabla ya hapo kuja hawa wajumbe, watu hao wa Lot kanu ya'maluna sayiati, walikuwa wakifanya machafu ya liwati. Qala, akasema Lot, ya qaumi haula ibanati, jamaa zangu nyi, kama mna uroho wa huo wasi wenu, basi njoni hao mabinti zangu nikuozeni, nikuozesheni. Hunna atharu lakum, wao ni wasafi kwa ajili yenu. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wala tukhuzuni, msinifedhehi, msinizalilishe. Fi dhaifi, katika wageni wangu msinikashifu. Alaysa minkum rajulun rashid, hivyo kwenu nyote hamna katika nyote nyinyi hakuna kijana mwenye busara. Alaysa minkum rajulun rashid. Qalu, watu hao jinsi walivyolewa, walivyo otwa na ufisadi na uchafu wa vitendo vyao ndani ya nyoyo zao, walimwambia Lut, laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi. Wewe Lut, unajua kuwa sisi hatuna haja ya watoto wako. Watoto wako sisi hatuna haja nao. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, na wewe unajua tunachokitaka sisi. Kwa hivyo usituzungushe zungushe, tuachie tu tufanye kazi yetu kwa hao wageni. Watu hawa walikuwa wameota ndani ya nyoyo zao ufisadi, ufisadi kabisa. Lakini Lut asema, qala, akasema, lau anna li bikum quwwa, lau kama ninazo mimi kwenu nyinyi nguvu zozote za kufanya hatua yoyote kwa juu yenu, au awi ila rukuni shadid, au Mwenyezi Mungu akanipa nafasi nikakimbilia kwenye nguzo mzito madhubuti, mngaliniona nyinyi, mngaliniona nyinyi. Qalu ya Lut inna rusulu rabbika, malaika wageni wale wakamwambia Lut, ya Lut, ewe Lut we, inna rusulu rabbika, sisi ni wajumbe wa muumba wako mlezi wako. Lan yasilu ilaika, hao jamaa zako wakorofi hao hawatokugusa kamwe, hawatokugusa kama kabisa, hawatokugusa. Fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl, tunachokwambia hama wewe katika hii nchi pamoja na kipande cha usiku. Wala yaltafit minkum ahad, na wakati mnatoka asijakazunguka nyuma akatazama nyuma kati yenu yoyote. Illa mraatu kaisukwa mke wako, illa mraatu akisukwa mke wako, mke wako atabakisha huyo, hana budi huyo, atazunguka, akizunguka nyuma, akigeuka hatakuoneni tena nyinyi. Innahu musibuha, yeye yatamfika ma asabahum, yatakawafika hao. Inna maw'idahum as-subh, na miadi yao ni alfajiri. Kama kwamba Lut aliona kwamba itachelewa hii shughuli katika moyo wake, lakini wajumbe wale malaika wakamwambia, alaisa subhu biqarib, unaona mbali wewe, hivyo asubuhi si sasa hivi. Falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safila, ilipokuja amri yetu tuliifanya nchi ya Sadhumi, ya nchi ya kaume Lut, aliyaha safila, juu chini chini juu. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, tukanyesheleza juu yake mvua ya mawe ya moto, mandud, yaliyotiwa alama kwa jina la kila mtu katika watu wale walioandaliwa adhabu hiyo. Musawwamatin inda rabbika, yametiwa alama hayo mbele ya Mola wako. Wama hiya minadh-dhalimin bibaid, na kijiji hicho kwa makafiri wa Maka na wengineo hakiko mbali. Kijiji hicho wanakiona wakipita katika safari zao wanakipitia hicho. Wa ila Madiana, kumbuka tulipopeleka ujumbe kwa Madiana, kabila la Madiana, tulimpeleka ujumbe akhahum Shuaiba, ndugu yao Shuaiba. Qala, akasema, ya qaumi ibudullah, enyi jamaa zangu nyi muabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi Mungu wa kuabudu isipokuwa yeye. Wala tanqusul mikyal, wala msiwapunje watu katika vipimo vyao vya mjazo, wal mizan, wala vipimo vya uzito. Inni arakum bi khairi, mimi nakutakieni khairi. Wa inni akhafu alaikum adhaba yawmin muhiti, na mimi nakuogopeni nyinyi kuja kufikwa na adhabu ya siku nzito, siku itakayowadhibiti waovu wote wasipate pa kukimbilia. Watu wa Shuaib walikuwa na muamala wa biashara, na kazi yao kubwa ilikuwa kufifiliza wateja na kuwapunja na kuwadanganya na kuwatapeli. Ndiyo maana ikaja amri hii. Wa ya qaumi awfu almikyala wal mizan, enyi jamaa zangu nyinyi, wakamilishieni watu vipimo vyao vya mjazo na mizani, vipimo vya uzito, bil qisti, kwa uadilifu. Wala tabkhasu nasa ashyahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala msienee katika dunia hii ya Mungu kwa mambo ya ufisadi. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, bakia akiba njema iliyobakia kwa Mwenyezi Mungu ni bora kwenu nyinyi ikiwa ni waumini. Kama nyinyi ni waumini, basi tarajieni bakia itakayobakia kwa Mwenyezi Mungu, ambao ni malipo ya kheri, kusamehewa madhambi na kulipwa pepo. Wama ana alaikum bihafidhi, Nabii Shuaib anaambia mimi sijapelekwa kwenu nije nikulindieni uongofu wenu. Mimi nimepelekwa kwenu kuja kuwaonya na kuwaelekeza. Qalu, watu hawa walisema kwa ujinga wao, ya Shuaib, ewe Shuaib we, asalatuka taamuruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha. Shuaib we, asalatuka, hivyo sala yako, taamuruka ndio inayokuamrisha wewe, an natruka, tuache, ma ya'budu abauna, kuabudu waungu wa wazazi wetu, au an naf'ala fi amwalina, au kufanya katika mali zetu maana shao, tunachokitaka. Innaka la antal halimur rashid, ama wewe mtu wa ajabu, uongofu wako umezidi tena, ni mtukufu, ni mtu mpole mno na mwongofu uliozidi. Maneno haya wanamwambia Shuaib kwa kejeli na dharau. Qal, bwana Shuaib akasema, ya qaumi araaitum, enyi jamani, mnao habari, hebu niambieni, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, endapo ikawa mimi niko katika uongofu kutoka kwa Mola wangu mlezi wangu, warazakani minhu rizqan hasana, na akaniruzuku riziki nzuri, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum, na nikawa mimi siendi kinyume, sikusudii kwenda kinyume na yale ambayo ninayokukatazeni. Sio kwamba ninakukatazeni mimi nafanya, mimi nakuamrisheni mimi naacha, sijafanya hivyo. In uridu illa al-islah mastata'tu, sina ninachokusudia kwenu isipokuwa wema kadri mtakavyoweza, mwisho wa uwezo wangu. Wama tawfiqi illa billah, na hakuna tawfiki yangu mimi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, kwa Mwenyezi Mungu nimetegemea na kwake yeye narejea. Wa ya qaumi, enyi jamaa zangu nyinyi, la yajrimannakum shiqaqi, ikiwa nyinyi mnaniona mimi ni mtu asi, kafiri, muovu, basi usije ukakuchumisheni dhambi uovu wangu. An yusibakum mithlu ma asaba qaumi Nuh, yatakuja kufikeni nyinyi kama yaliyowafika watu wa Nuh, au qauma Hud, au watu wa Hud, au qauma Saleh, au watu wa Saleh. Wama qaumu Lut minkum bibaid, na watu wa Lut hawako mbali na nyinyi, wajuzi tu hapa, juzi tu mshaona watu wa Lut yaliyowafika. Basi nakuhadharisheni na nyinyi asijakafika kama yaliyowafika hao. Wastaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha muumba wenu mlezi wenu. Thumma tubu ilayhi, kisha mtubie kwake. Inna rabbi rahimun wadud, hakika Mola wangu ni mrehemevu ni mpenzi. Qalu, walisema watu wa Shuaib, ya Shuaib, ewe Shuaib we, ma nafqahu kathiran mimma taqul, sisi hatufahamu mengi unayoyasema. Wa inna lanaraka fina dhaifa, na sisi tunakuona wewe ni mtu huna maana yote. Walaula ratuka, na kama si hichi kizazi chako, la rajamnaka, tungalikupiga mawe. Wama anta alaina biaziz, wala wewe huna umuhimu wote kwetu, wala huna utukufu wote. Qala ya qaumi arahati a'azzu alaykum min Allah, akasema Shuaib, hivyo enyi ndugu zangu, hivyo watoto wangu watakuwa ndio mnaoheshimu zaidi nyinyi kushinda Mwenyezi Mungu. Wattakhadhtumuhu wara'akum dhiria, Mmemweka Mwenyezi Mungu nyuma ya migongo yenu kuliko watoto wangu. Inna rabbi bima ta'maluna muhit, hakika Mola wangu yote mnayoyafanya ameyadhibiti. Wa ya qaumi, enyi jamaa zangu nyi, imalu ala makanatikum, sasa hivi nafika mwisho, fanyeni mnayoyafanya. Inni amilun, na mimi nitafanya mnayoyafanya. Sawfa ta'lamun, mwisho wake mtajua. Man yaatihi adhabun yukhzihi, mtamjua nani itakayemshukia yeye adhabu ikamdhalilisha. Wa man huwa kadhibun, na mtamjua ambaye ni muongo. Wartaqibu inni ma'akum raqib, ngojeeni na mimi ni pamoja nanyi nangojea. Ngojeeni na mimi ni pamoja nanyi nangojea. Walamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu ya kuangamiza watu wa Shuaib, najaina Shuaiban walladhina amanu ma'ahu, Mwenyezi Mungu asema tulimuokoa Shuaib na wale walioamini pamoja naye. Tuliokoa birahmatin minna, kwa rehema zetu, kwa rehema kutoka kwetu. Wa akhadhati alladhina zalamu sayha, ukawashika wale makafiri ukelele wa adhabu. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakawa majumbani mwao wameangukiana. Ka'allam yaghnau fiha, walisagalika wakamalizika kama kwamba hawakuwepo wakiishi katika maeneo hayo. Ala bu'dal limadyana, zindukeni mfahamu umbali mno uliowaepusha na rehema ya Mwenyezi Mungu ni watu wa Madiana, kama baidata, kama walivyoepushwa na umbali wa rehema ya Mwenyezi Mungu, waliowekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu watu wa Thamud, umati wa Nabii Saleh. Walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin, na kwa hakika tulimtuma Musa pamoja na dalili zetu, miujiza yetu na hoja za wazi. Tulimtuma Musa ila Firaun, kwa Firaun wa malaihi, na jamaa zake. Fattabau amra Firaun, jamaa hao wakaacha kumfuata Musa na Harun, wakafuata maamrisho na maelekezo ya Firaun. Wama amru Firaun birashid, na hali ya kuwa hayakuwa maelekezo ya Firaun yenye uongofu wowote. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyama, ataongoza jamaa zake siku ya kiyama. Fa awradahumun nar, na kuwatumbukiza motoni. Wa bi'sal wirdul mawrud, na hakika matumbukio mabaya ni hayo watakaotumbukizwa hao. Wa utbi'u fi hadhihi la'na, wameongozeshwa wamesindikizwa ndani ya dunia hii kwa laana ya Mwenyezi Mungu. Wa yawmal qiyamati, na siku ya kiyama laana vile vile. Bi'sar rifdul marfud, shindikizo baya watakaloshindikizwa nalo ni shindikizo hilo watakaloshindikizwa watu wa Firaun. Dhalika min amba'il qura, katika aya hii ya 100 Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hizo habari hizo tulizokwisha kusimulia ni habari za mitume mbalimbali za miji mbalimbali, na kusuhu alayka, tunazisimulia kwako. Minha qaimun, kuna baadhi ya miji hiyo ipo imebakia mabaki yake, wa hasid, na mengine yamemaliza kabisa, yamebakia mabua. Wama dhalamnahum, Mwenyezi Mungu anasema hatukuwadhulumu hao, walakin dhalamu anfusahum, lakini wenyewe wamedhulumu nafsi zao. Fama aghanat anhum alihatuhum, hawakuweza kuwasaidia waungu wao kuwaepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Allati, waungu ambao yaduuna, walikuwa wao wanawaabudu, min dunillahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu. Hakuweza kuwasaidia min shay'in, chochote katika adhabu za Mwenyezi Mungu. Lamma jaa amruna, pale ilipo amru rabbika, lamma jaa amru rabbika, ilipowajia wao amri ya Mola wako. Wama zaduhum ghaira tatbib, na hawakuwaongeza waungu hao watu wao isipokuwa maangamivu. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake, na hivyo ndivyo alivyo mapatilizo ya Mola wako anapopatiliza kijiji. Wa hiya dhalimatun, wakiwa watu wa kijiji hicho ni madhalim. Inna akhadhahu alimun shadid, hakika patilizo lake Mwenyezi Mungu linauma na ni kali. Inna fi dhalika la aya, hakika ndani ya hayo kuna dalili za wazi. Liman khafa adhab al-akhirah, kwa yule anayeogopa adhabu ya siku ya kiyama. Dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas, na hiyo ndiyo siku ambayo watakusanywa kwa ajili ya siku hiyo watu wote wahukumiwe. Wadhalika yawmun mashhur, na hiyo ni siku itakayoshuhudiwa na nyumati zote zilizokuja duniani tokea mwanzo wa dunia mpaka mwisho.
Wa ma nuakhiruhu, na hatuicheleweshi hiyo, usione kuwa tunaichelewesha kipuzi puzi. Hatuicheleweshi illa li ajalin ma'dud, isipokuwa kwa muda uliokushapangwa. Yauma yaati, siku itakayofika siku hiyo, la takallamu nafsun, hakuna nafsi itakayosema itakayozungumza, illa biidhni, isipokuwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Faminhum shaqiyyun wa sa'id, miongoni mwa watu watakaofufuliwa siku hiyo basi wako wengine waliokuwa ni korofi walioangamia na wako waliokuwa ni wema waliofanikiwa. Fa amma alladhina shaqu, ama wale waliokorofeka wakaangamia, fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq, wao watakuwa ni watu wa motoni, na huko motoni watakuwa na makerezo na makelele. Khalidina fiha, watabaki milele humo, madamatis samawati wal ardu, kwa muda ambao unakadiriwa uhai wa dunia na ardhi, mbingu na ardhi. Illa ma shaa rabbuka, isipokuwa kile kiwango atakachotaka Mwenyezi Mungu kuwapunguzia adhabu. Inna rabbaka fa'alu lima yurid, kwani Mola wako ana uwezo wa kufanya analolitaka, wala hakuna kumpinga. Wa amma alladhina su'idu, ama wale waliofanikiwa, fa fil jannati khalidina fiha, wao watakuwa peponi hali ya kukadiriwa ukazo milele ndani yake. Madamati samawati wal ardu, kwa muda wote wa uhai wa dunia na wa ardhi na mbingu. Illa ma shaa rabbuka, isipokuwa wale watakaocheleweshwa kidogo kwa matashi ya Mwenyezi Mungu wako mlezi wako. Ataan ghaira majdhudh, hicho ni kipaji alichokushakiandaa Mwenyezi Mungu kisichopunguzwa. Fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya hii ya 109, usije ukawa na shaka yoyote kutokana na yale wanaoyaabudu hao jamaa zako. Ma yaabuduna illa kama yaabudu abauhum, hao tegemeo lao hawana wanachokiabudu chenye uhakika wa kustahili kuabudiwa, isipokuwa wanaiga tu kama walipokuwa wakiabudu mababa zao min kabla, hapo mwanzo. Wa inna la muwafuhum, lakini sisi tutawalipa nasiba mfungu lao, ghaira manqus, bila kupunguzwa. Walaqad ataina Musa kitaba, Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya 110, tulimpa Musa kitabu cha Taurati, fakhtulifa fihi, wakatofautiana watu wake ndani yake. Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, na kama si lile neno lilotangulia kutoka kwa Mola wako mlezi wako, la qudiya bainahum, pangalihukumiwa jambo likamaliza kati yao. Wa innahum la fi shakkin minhu murib, na Wayahudi wanaendelea kubaki na mashaka yenye kuwatatiza maisha yote. Wa inna kullal lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, na hakika ya wote hao atawalipa. Lama la yuwaffiyannahum rabbuka, atawalipa Mola wako Muumba wako mlezi wako, a'malahum, malipo ya vitendo vyao. Innahu bima ya'maluna khabir, kwani yeye yote wanayofanya ana habari nayo. Fastaftihim, basi hebu waulize Muhammad. Fastaqim kama umirta, kuwa imara kama ulivyoamrishwa. Wa man taba ma'aka, wewe na waliotubia wakakufuata. Wala tatghau, wala msikiuke mipaka. Innahu bima ta'maluna basir, yeye Mwenyezi Mungu kwa yote mnayofanya anayaona. Wala tarkanu ila alladhina zalamu, na wala msipondekee mkamili mkavutwa kwa wale watu madhalimu. Fatamassakumun nar, ikaja kuwa ni sababu ya kukufikeni na nyinyi adhabu ya moto. Wama lakum min dunillahi min awliya, mkawa hamna nyinyi asiye kwa Mwenyezi Mungu wa kukunusuruni. Thumma la tunsarun, na kwa hivyo mtakuwa nyinyi, kwa hivyo nyinyi hamtokuwa na wa kukunusuruni nyinyi. Wa aqimis salata tarfa an-nahari wa zulafan min al-layl, dumisha sala tano Muhammad, dumisha sala tano katika nyakati ncha mbili, usiku na mchana. Tarfa an-nahari, ncha mbili za mchana, wa zulafan min al-layl, na sehemu za usiku. Ncha mbili za mchana, alfajiri, dhuhuri na alasiri. Zulafa min al-layli, maghribi na isha. Innal hasanati, hakika kutekeleza sala hizo tano ambayo ni mambo mema, yudhhibna sayiati, kunafuta madhambi madogo madogo. Dhalika dhikra lidhakirin, hayo ni maonyo wanaonyo wenye kuonyeka.
Nimesema madhambi madogo. Sala haifuti ukafiri ila kwa kutubia na kusilimu. Zaka haifuti ukafiri ila kwa kutubia na kusilimu. Hayo ndio maana yudhhibuna sayiati, innal hasanati yudhhibuna sayiati. Wasbir, vumilia matusi, lawama, kejeli, tashtiti, maonevu watakao kufanyia wajinga. Fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, kwani Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya watenda mema. Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin, kwa nini wasitokee wakasimama imara viongozi katika makarne yaliyopita, min qablikum, kabla yenu, hawakujitokeza ulu baqiyatin, watu walio na bakia ya maarifa na elimu na imani, yanhauna anil fasad, wakawa wao ndio wasimamizi wa kukataza machafu fil ardhi, duniani. Illa qalilan mimman anjayna minhum, hawakutokea kufanya hivyo isipokuwa wachache tu katika wale tuliookoa miongoni mwao, lakini wengi wao wattabaa alladhina dhalamu ma utrifu fihi, wamefuata madhalimu zile neema walizoneemeshwa ndani yake, wakanu mujrimin, na wakawa ni waovu wachumaji dhambi mafisadi. Wama kana rabbuka liyuhlika alqura, lakini sababu ya kuachia Mwenyezi Mungu aendelee na hali zao hizo ni kwamba hakuwa Mola wako mwenye kuangamiza watu wa vijiji dhulmin, kwa dhulma na maovu na maasi yanayofanywa na wengine. Wa ahluha muslihun, wakati baadhi ya watu wake wa kijiji hicho au vijiji hivyo muslihun, ni watu wema. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, na pia ingetaka Mola wako kutumia uwezo wake tu, basi angaliwafanya watu wote ni umma mmoja, wote Waislamu, usingalikuwa kafiri. Ummatan wahida, umma mmoja tu wa Kiislamu na utiifu. Wala yazaluna mukhtalifin, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu hajaamua hilo, hajaamua kulazimisha hivyo, hawatoacha kutofautiana viumbe wanadamu, illa man rahima rabbuka, isipokuwa wale aliowarehemu mlezi wako. Walidhalika khalaqahum, na hao waliokuwa hawakhtilafiani ndio kawaombia wasikhtilafiane. Kwa ajili ya hilo kutokukhtilafiana, khalaqahum, ndivyo alilowaambia Mwenyezi Mungu. Watammat kalimatu rabbika, lakini lishatimia neno la Mola wako la uamuzi wa mwisho, judgment ya mwisho, la amla anna jahannama, nitawajaza katika jahannam, minal jinnati, katika majini, wanasi, na watu wote, ajmain, wote ambao ni wakorofi nitawajaza katika jahannam. Huo ndio uamuzi wa mwisho. Wa kullan, Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 120, anasema na wote hao nakusu alaika min anba'ir rusul, tunakusimulia Muhammad katika habari za mitume, mijumbe niliyoituma kabla yako, na kusimulia ma kiasi ambacho nuthabitu bihi fuadaka, kitaweza kukuthibitisha na kukupa maliwazo moyo wako. Wajaaka fi hadhihi alhaq, na imekujia wewe katika kitabu hichi cha Qur'ani ukweli, wa mau'izatu, na mawaidha, wa dhikra, na maonyo, lilmu'minin, kuthibitikia waumini. Wa qul lilladhina la yu'minuna, waambie wale ambao hawataki kuamini ukweli wa Mwenyezi Mungu, i'malu ala makanatikum, fanyeni mnayoyafanya katika hali zenu. Inna amilun, na sisi tunafanya katika hali zetu za imani. Wantadhiru, ngojeni uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Inna muntadhiruna, na sisi tunangojea uamuzi wake kwetu. Walillahi ghaibu samawati wal ardi, na ni yake Mwenyezi Mungu elimu ya siri za mbinguni na ardhini. Wa ilaihi yurja'u al-amru kullu, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ndiko kutakokorejeshwa mambo yote. Atayamaliza yeye, atahukumiwa na yeye, yatathibitishwa na yeye ukweli wa mambo. Fa'buduhu, muabuduni yeye Mwenyezi Mungu, watawakkal alayhi. Fa'budu, muabudu yeye Mwenyezi Mungu, watawakkal alayhi, na umtegemee yeye. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, na wala hakuwa Mola wako mwenye kughafilika akaepukana na kuyajua mnayoyafanya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma ja'alna Min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu ulaika humul muflihun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.